Inge happen, bro.
Na wewe. Wewe kijana.
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
Uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaona kana wewe kuna kitu unaficha. Si nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Kasia. Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi? Kaa chini.
Daddy,
Brenda.
we are done pretending. Both of us are done pretending.
Because you have been lying to me.
You want the truth and I want the truth.
You have been lying to me all along.
Mi naona daddy, we are really done pretending.
So what has been happening?
Let's do this. Let's do this.
Are you going to say the truth? Utasema ukweli?
Nitakuambia ukweli na wewe tukifika huko ndani utatuambia ukweli.
Eh. Ukweli gani tena?
Si mbona umekuwa ukilala na Nyambu? Unataka kujifanya ujui?
Hey.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Unajua tu
Niliwakosea nini mkiwa na Godi hapa? What did I go wrong?
plus everything that has
Hey.
Na kama nilikosa mngeniambia mama umetukosea.
been going on, daddy, I'm not protected.
I didn't expect this out of you.
Can't
Unajisikia aje saa hii?
Sasa nasikia tu niko weak,
Wewe ulifika lini? Na ulikuja lini? Jana usiku Godi alikupigia.
siko sawa. Na unaona sasa kukaa na mama huko ndani na hizo makelele.
Godi uliita mkeo na hata hamwezi niambia.
Daddy, me I can't. Unaona venye kunaendelea.
Na si jana yote nimetafuta simu, nasikia Brenda hana simu yako, sijui nani hana.
Okay, daktari amesemaje juu nilikuwa nimewatuma huko, amesemaje daktari?
Nani alikushika na simu, nani alikuita hapa?
Daktari wamenifanyia scan, blood test. Oh, hizo ziko huko kwa bag ya Nyambu, yeye ndiye amenibebea.
Mzai ni nani jana?
Sasa hiyo nywele yako ulienda hivyo, si ungesema hata uingie salon kwanza?
Akakupigia simu.
Sasa ningeingia saa ngapi?
Mama Brenda, kidogo naweza ongea tu na wewe kidogo.
Alafu kuna unaona wewe umekuwa mi naona kama uko side ya mom siku hizi.
Hapana.
Nakwambia daddy, nataka
Msamaria mwema na mtu wake.
Naona
kuamini.
Sio hivyo, nataka kujua ukweli wa hii maneno yote.
Kama issue ya mtu msema mambo za watu wa media tuachie.
nimeona ni vizuri tu, unajua mzee ajui ako na microphone.
Sikatai, lakini unajua kama
Nilikuwa nataka tumpee
Walianza
sio hao.
nafasi tusikie chenye wanaongea, tukue kama tuko na suspect kuna kitu wanaongelelea.
mambo za ngoja walianza sasa tena they are getting to you. Tulisema mambo za watu wa media mwachane nazo, ndio hao tena mmewaleta tena leo.
Huyu mtoto hata alienda hospitali sikujua.
Surely, kila
Hapana.
Unaona amemuita waongee.
siku ni watu wa media, so sijui I'm pregnant.
Unajua nilitaka hii maneno iishe.
Nishakwambia I'm not aje, mimi nishakwambia I'm not pregnant.
Nimemwekea microphone hata akumbuke ako nayo.
Yeye madhe ako amestick na pregnancy, I'm pregnant.
Nyamazia tuone chenye wanasema.
Sasa mimi
Juu jana tulikuwa pale hospitali wakasema you're not pregnant. Hii test ingine inaonyesha you're pregnant. So I'm also confused. I want to understand what is not happening.
I told you I'm not pregnant, daddy. Kuna venye mimi niko pregnant.
So is this how mnakuanga na your mom all the time? Is that how you relate with her?
Hapana. Okay, mom, unajua venye mama ni mnakuanga. Okay, mom personally yeye ni strict sana. Unajua kuendaenda. So mi nimekuwa nikimrespect, niko huku, siendi, hata yeye mwenyewe anajua nakuanga tu huku. Lakini tangu hao watu wa media wakuje, mambo imechange mi na mama. Mi na mama tuongeleshani tena.
Mama anakuongeleshanga aje wakati si uko? Yani how is your normal conversation?
We don't converse, tunanga conversation mi na mama.
Hamuongeangi? Wewe ni mambo ya shule tu.
Mi na mama ni mambo ya shule, home. Unaona sasa tuko kuna huyo mwenye anatukulianga, so hakuna chores, hakuna kusema ati kuna chores kwa nyumba ama nini. So kama ni class, home. Nikikuja home mi napata madhe namsalimia, mi naoga naingia kwa nyumba. Najua tu naingia kwa nyumba nasoma ama whatever kwa room yangu.
Okay.
Mi na mam unless tunapatana hapo kwa kitchen hivi mtu akichota kitu ama tukikula, we rarely talk.
Yeah.
Okay, lakini hatujai kuwa tumekosana. Yani kabisa.
Okay.
Lakini tangu hao watu wakuje, mi na mam conversation imeisha. Sababu kama mimi naenda kumwongelesha ananipiga. Ananipiga mbele yao. Hataki kusikia side yangu ya story. So mi na mam saa hivi are not okay. Unaona hata hakujua nilikuwa mgonjwa nikapelekwa hosi. Hakujua.
Jana alikuwa amekasirika ati hataki kuongea na mimi. Nikamwambia ni sawa. Sasa niambie Nyambura akupeleke.
Unajua labda alikasirika juu nilikuwanga naona uko side yangu sana. So
Lakini sasa unajisikiaje sasa?
kwa sahi,
How you feeling right now?
right now I'm just weak. Nasikia vibaya tu, nasikia tumbo yangu haiko sawa, naumwa na kichwa, dizziness. Mi hata nikiulizwa naweza enda tu kulala because hey,
Hata anyway, hata before uende ulale, hata we are not taking long.
okay.
Tumekuwa tukiongea na huyo Godi.
Mmekuwa huko ndani mkidiscuss tena vitu zingine za kuniekelea.
Yes, that's why nimekuita kando. That's why nimekuita kando. Nilikuwa nataka kujua what is your relationship between you and Godi?
Si mimi nilishakwambia ni driver wangu.
Is anything happening between you and him? Anakupeleka shule vizuri? Is he harassing you? Kwa amekuforce fanya kitu yoyote?
Hajaniforce. Mimi hata kama si kunipick from classes, kunileta mimi kutoka hapa, au kunichukua hapa kunipeleka shule na church, hakuna hata mambo zingine tunakuanga tukiongea.
Na wakati si yuko, how does Godi, how does he behave when I'm not around?
Godi anakuanga tu, mi I rarely see him. Kama si shule, kama si kubeba kupeleka shule, I rarely see him. Hata saa hii shule zimefungwa, I rarely see him. Kama si hizo masaa za nini, hizo stori zao watu media na
Na hapa nimewapea na bibi yake, wanaishingi aje? Hapa wanaishi aje na bibi yake?
si wanaishi tu kama normal people. Kama like kama bibi yake si anatufanyia kazi huku ndani.
Okay.
Okay, unajua sasa tena mimi kushindania na maisha yao tena si mimi. Unajua kama unajua mimi ni introvert, daddy. So unajua kama ni si class ni kwa nyumba. Kwa nyumba and most of my things natakanga kukaa peke yangu, kuingia online. Mi si mtu wa kuinteract na wao sana, so siwezi jua. Mum ndio anaweza jua venye wanakaanga juu mum ndio atawatuma, mum ndio ataconverse na wao.
Because I picked his phone. Nimeona you have been having some conversations.
Conversations.
Yes, yeah, now today I want you to tell me the truth. Because I saw some conversation between you and him. Nataka kujua what is happening. I wanted to come from you because I already know what is happening.
Which type of conversations, daddy?
No, what has been happening? You know, I have a hint, but I want it to come from you.
Daddy, sijui nini unaongelea.
You don't need to lie. You don't need to lie to me.
I don't know what you're waiting to come from me.
No.
Kwanza hata badala hata you even care kama nataka kulala.
You don't need to lie to me.
I'm dizzy, that's what I'm telling you.
Yes, sikatai.
So mi siwezi mambo sahii unaanza kuniambia.
I just want it to come from you.
I told you there's nothing happening between me and God.
Just tell me the truth. I'm your father.
I said there's nothing going on.
I have been supportive all through. So at least give me, I need to know the truth.
I know
What has been happening? Because I saw something. Just tell me the truth.
Na kama unasema you have seen, so just tell me what it is. Juu mi sijui nini mnaongelelea. They started out like that kuniekelea, sasa tena hata wewe umewafuata.
Because mimi,
Nilijua tu pia wewe utawafuata.
no.
Alafu mnasema I'm safe in this house.
No.
Not safe.
Nataka kujua what has been happening between you and him.
Nothing.
Beyond him taking you to school, what has been happening? No, just tell me.
Nothing.
Because already mambo ishafanyika. But I want the truth to come from you.
Mi nishakwambia I'm not pregnant and there's nothing going on between me and Godfrey.
No. Because I've cornered him. You know, you don't know what has happened today. Leo kulikuwa na vita hapa.
Unaona, nilikwambia wanaanzanga vita, umekuja kuwajoin, daddy. And you know when you get highly tempered, I'm sure hata labda ushawatolea gun, daddy.
No. In that process, he said that you have been sleeping together.
Hey, akasema hivyo.
That's what he told me.
Akasema hivyo huyo kijana.
That's what he told me.
So we decided to sit down and lie.
So me, I want it to come from you. Because the results are saying you're not pregnant. Others are saying you're pregnant. So which is which?
Daddy,
I know the truth. I know what has been happening. Because now you have been, I thought you are my daughter, but now you are lying to me. How do you lie to your father?
I'm not lying to
Am I going to trust you again? Tell me the truth.
mi, daddy, sana nataka nikuambie.
Niambie tu ukweli. Because sasa mambo ishafanyika. Aibu ushaletea aibu.
Aibu gani nimeleta?
Umesema inasemekana uko na mimba. Au hapa hakuna mtu hajui. Ile vurugu mulileta the other week when I wasn't, all the neighbors know what is happening.
Si kama basi leo mmevurugana, the neighbors already know.
We are all over, sijui is it YouTube? Tuko huko YouTube.
Na ni hao watu wa media, na ni hao watu wa media.
Everyone is discussing.
Daddy, kama ungenisikiza tu vizuri and you decide that we can just talk as sisi
No. Eh? At least tell me the truth.
Hata mimi nisikie hii maneno yenu.
Daddy, si umwambie aende, me I'm not ready to talk.
Mama Brenda.
Si mama yako.
Mama Brenda. Tupe tu like 3 5 minutes tunakuja.
Sasa mimi si mama yako au nilikufanyia nini? Sifai kujua maneno yako. Eh?
Mama Brenda. Nimekuambia tupe dakika 5 tunakuja.
Sawa, sita insist. Sawa tu, mtajanihitaji tu.
Tunakuja. Just give us 5 minutes.
Mtanihitaji.
Just 5 minutes tunakuja.
Daddy. Mimi mam, mambo zenye mam anakuambia sijui ni gani. Mambo zenye Godi amekuambia sijui ni gani.
Mimi Godi ameniambia amelala na wewe. Hii mwaka amelala na wewe June.
Oh, hii mwaka hata.
Hii mwaka.
Okay, tulilala naye wapi?
Nasema sijui alikupeleka wapi huko. You just tell me. Nijuange ukweli ili nikienda kuongea pale na mama yako because sitaki, nataka hii issue iishe leo.
Anadanganya.
No. Nataka uniambie ukweli.
Anadanganya na mimi.
Na hapana, hawezi kuwa anadanganya.
Daddy, mimi ndio nakushow.
Hawezi kuwa anadanganya, hapana.
Mimi ulishika simu yangu unaona conversation yangu na Godi.
Mimi nataka kujua ukweli wa mambo.
Asi ndio hiyo
Hapana, Brenda. You know you've been lying to me. I've learned that you've been lying to me. Yesterday you lied to me that you are at your auntie's place.
I didn't lie to you. I told you I'm at my friend's place. I lied to mom because mimi mom imagine nikiambia daddy, imagine nikiambia mom niko kwa rafiki yangu.
So now
Mom ndio huyo ashataka kujua.
Unataka Brenda nikufe na you want me to die with pressure?
Hapana daddy, you know I wouldn't like that to happen.
Tell me the truth. Mimi najua ukweli. Nataka itoke kwa mdomo yako. What has been happening? Since when did you start sleeping with the driver?
I didn't.
She said that he confessed.
Si alidanganya.
No. The way I've cornered him, lazima akuwe amesema ukweli.
Si labda ameona uko na gun ama something.
No.
Akaamua tu kukudanganya.
Brenda.
Maybe at gunpoint.
I know you are a smart girl. But don't lie to me, I'm your father. Don't lie to me. Sema ukweli. What has been happening? You know you're taking time and we need to finish this.
I know I'm taking time.
It's almost raining, as you can see. So what has been happening? Just tell me. How did it begin?
Daddy, mimi naona nikikwambia ukweli kama utaambia mama.
Siwezi mwambia. Si unaona nimemwambia kwanza akae huko ndani.
So if I tell you the truth,
I have chased her away so that we can talk, both of us. Whatever you are going to tell me here remains here.
I have one reason why I'll tell you the truth. You know which reason it is?
Which reason?
Wewe nikaweza kukona nikuulize kama unalalanga na Nyambu.
Yes. Ati? What kind of question is that?
Daddy,
Brenda.
we are done pretending. Both of us are done pretending.
Because you have been lying to me.
You want the truth
You have been lying to me all along.
Mi naona daddy, we are really done pretending.
So what has been happening?
Let's do this.
Are you going to say the truth? Utasema ukweli?
Nitakwambia ukweli.
Eh.
Na wewe tukifika huko ndani utatuambia ukweli.
Ukweli gani tena?
Si mbona umekuwa ukilala na Nyambu? Unataka kujifanya ujui?
Hey. Brenda, you know that is a serious accusation.
A very serious one.
Have you ever seen me? Umeniona?
Daddy, umesema we si mjinga.
Hapana. You know what brought me here?
Umesema we si mjinga.
You know what brought me here? I'm asking you what you are doing with Godi. Mambo ya Nyambura imetoka wapi sasa?
Daddy, we want this to be even between us.
No, we can't be even. I'm your father. How can we be even?
You're my dad. Daddy, nikikwambia sasa unataka kusema nikienda huko ndani niambie mama. Eh? Mam, ulikuwa unaambia mam nimetoa tabia kwake. You know, mmekuwa mkiona nimenyamaza hapa and you guys.
No, Brenda.
No, daddy, let's be.
You know there's some things you're not even supposed to be talking with your mouth. What has been happening about whatever you're trying to talk should come from your mouth. I'm your father. At least have some respect.
So you think you want to say I'm lying?
Whatever you're trying to say, Whatever you're trying to say.
Sana. Unajua reason nakujua na nakujua vizuri.
No.
Unaona, if it was a lie, daddy, wewe ni one very violent person at some point, si ndio? So if it was a lie, ungekuwa hapo here, but najua.
Brenda, I brought you here so that I can ask you. Sitaki hii mambo ya media. You know, I'm already embarrassed.
I have an idea. Umeamua tulete media hapa. Let's go inside there, tell the media what is happening. Unaona aje, daddy?
No. The reason why I brought you here is because of this shame. Mimi sitaki maneno ya watu wa media.
Si mimi nimejaribu kuambia tuachane na hiyo shame, lakini hautaki. Since you people want to expose me, si mimi ndio mbaya?
No, sijasema wewe ni mbaya.
No, dad.
Sijasema wewe ni mbaya.
Calm down, calm down. You know I'm talking the truth.
No. I just wanted to know the truth between you and Godi. Is there any, what was happening? Is he talking the truth ama there's something else?
Ndio hiyo nakwambia, let this be our secret. Juu unajua ni ukweli. Hata wewe unajua, daddy. Tufanye hivi, mimi nitakwambia ukweli yangu na Godi, na mimi sitaenda kusema huko ndani and I'll pretend I know nothing.
Brenda. Brenda. Brenda.
Ama unataka aje?
Okay, tell me the truth.
Ama unataka, no, we have to make this a truth. If you're not doing that, I'm not telling you anything.
Okay. Don't mention anything to your mother.
Remember,
Don't mention anything of that sort to your mother.
fine. Then don't mention anything to my mom too.
No, I want to know, is he responsible for that pregnancy? Is it the one responsible?
First of all, I'm not pregnant. Secondly, ni sawa tumelala na Godi, sijakata. It's true.
I'm so disappointed. You know that.
I know.
I'm so disappointed.
I know, but I guess you know.
So all along you've been lying to me.
Daddy, we are talking about lies right now. Tunaongelea lies right now. You know I have something against you. You know that. Na tukirudi huko ndani nitasema.
You know?
Imagine nitasema.
No, you know, don't listen. I call you so that I can get to know the truth. I don't want this.
And I told you the truth.
I don't want people now invading my home asking me other questions. You know, that's why these media guys, I want them even out.
But you let them invade your home. No, Dad.
In fact, I want them out.
But you let them invade your home in the first place and embarrass your daughter.
In fact,
Sasa daddy, ona niko YouTube.
these guys are going to go out right now. No, these guys are going to leave right now.
Let's do this. We solve everything in the media.
No. These media guys,
No, you're not getting worked up about this.
these media guys are going to know.
Don't let get worked up.
These media guys have to go.
Where are they going?
No. Where?
Karibuni, karibu msichana.
Brenda.
Karibu, karibu ndani.
I think tumemaliza hii maneno sasa. Tumemaliza hii maneno. Hii maneno nikaa imeisha. Hii maneno imeisha sasa.
So sisi tunaweza
Mnaweza enda sasa kwa sababu amesema yeye hana makosa, hana mimba.
Na mlikuwa hospitali kufanya nini?
So hawa watu wa media mimi nataka asanteni sana, lakini mimi naona hatuwezi wakubali mkue kwa nyumba yangu tena.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.